Niliwaambia mahali mtu anaweza uza uongo ni Mt.Kenya. Hakuna mahali pengine Ruto anaweza uza uongo, sababu wajinga wote wanaishi huko, sio uongo. Sababu aliwaambia eti wajinga waliisha Kenya, lakini walibaki. Walibaki wangapi? Kuna wawili na kuna wale wenye ukianza Githurai kwenda hivyo, wote ni wajinga. Eti wameambiwa Ruto amefanya 50% na ni ukweli. Juu 50% ya kwanza ni unga kukua 250, ya tatu ni sukari kuwa 500, alafu ya nne ni nyinyi mlipe rent, mkatwe pesa ya manyumba. Sasa 50% zimeingia. Hata nyi wa Kenya si mtumie akili bwana. Niliwaambia Ruto ni con man, hamsikiangi. Sasa ameenda Githurai koni wale wa Kikuyu wako huko. Na Wasapere waache kuwa wajinga. Mtakuwa wajinga mpaka lini bwana? Mtakuwa mnadanganywa hata lini, mpaka lini? Si Ruto achukue gari aende aanzie kusimamia pale Migori akiwaambia tumefanya 50%. Aache ujinga kwenda kudanganya Wakikuyu kila siku kila siku. Na hawa Wasapere wananyamaza tu akisema mang'ombe tu. Kitu nataka kusema ni William Ruto, kusema ukweli, 50% umetimiza ya kuhakikisha kwamba maraia ama hasla wamelipa ushuru wa rent, na hiyo ni 50, na hiyo ni kitu mzuri, maana nyinyi si saa anawajengea nyumba yenye hamtaishi ndani, mlikuwa mnataka afanye 50% gani? So Ruto umefanya kazi mzuri. Kama sukari inaweza kuwa 500, kwani kuna shida gani? Unga inaweza kuwa 250, kuna shida gani? Sio ni 50% ya William Ruto. Sasa saa hii anaenda kudanganya wale watu, na wale watu atawadanganya mpaka miaka 5 iishe, na ataanzia kwa uongo. Saa hii sisi hizi kabila zingine sisi ni werevu. Saa hii atakuja kutuambia ati sisi ni watu wa bottom, lakini ataenda kuambia watu wa Mt.Kenya ati nyinyi ni watu wa bottom, tutaanzia nyinyi kwenda kuwainua. Na ukiangalia wakora wote wanaishi huko, wale wa kunyonga wa kupiga watu ngeta wanatoka huko Mt.Kenya. Si mimi nasema, si Gachagua alisema eti Wakikuyu wengi ndio wako jela. Kwani wako jela sababu ya nini? Ni nyongolo. Wengi hawana kazi, ni kupiga watu nyongolo. Si mimi nilisema, ni Gachagua. Sasa nyinyi, sio ndio kazi ya bottom? Inafaa kwanza William Ruto hakikisha maisha ya Wasapere ni ngumu zaidi, eh? Walikuwa wanajifanya hapa eti hawalipi ushuru, saa hizi wanalipa. Saa hii tumewaambia, unajua kitambo ulikuwa unaenda kwa bank wakati wa Uhuru Kenyatta, ukiweka hapo ID unataka loan, wakiangalia hivi ID wanaona ni Omera ama ni Muluya, wanakuwekea hii condition mingi ili usichukue loan. Lakini wakiona Msapere, bwana, wanaongea Kisapere anapewa loan. Saa hii hata ukipeleka ID ya ID ikisoma Mt.Kenya wanaambiwa bwana, leta mama yako na alikufa hakuna. Sasa huwezi pata loan. Saa hii tuko draw. Na Ruto hapo ulifanya kitu mzuri sana. Kalia watu ngumu. Saa hii wameanza kutembea watoi wao ndio machokora huku na watakuwa wengi sababu hawana chakula saa hii. Hata nimeona kamoja eti kanakuja kuniambia eti so nisaidie 50 na kanaongea Kisape. Yaani mimi ni mjinga aje nikupe? Na wakati uko unapiga kura ulisema baba ni mjinga, hajui mahali anaenda. We kula kiburi yako, na hiyo ndio sisi tunataka. Mkisema story ya ati baba aende handshake, kwani wacha niwaulize, baba akienda handshake kuna shida gani? Nini inawauma? Baba hata amechelewa, inafaa aende ya handshake tukule pamoja. Baba akikula anaturushia pia sisi tunaku. Kwani sisi tutakuwa tunaandamania hii mikora wanaweka mafuta tu kwa gari, hawaendi kwa barabara eti baba. Na ni ukiangalia watu wengi wanasema baba asiende handshake, ni wale mikora wa Mt.Kenya. Eti wa baba enda handshake, kama tunaumia tuumie sisi wo, tujue baba pia ako huko ndani. Sio sisi twende maandamano tunapigwa risasi, wakumbavu wanasema eti wanaweka mafuta kwa gari eti wanaenda kazi. Bwana, hakuna. Kama baba ako na amepata nafasi ya kwenda kukula, kula baba, na usibakisha hata sumuni, kula yote, na hakuna mtu atakulaumu, na mwenye atalaumu baba tutapita na yeye. Si wakati sisi tunasema maisha niko ngumu, mnasema eti baba ni mbaya, baba hataki economy iendelee.
Sasa akiungana nayo nini inawauma bwana? Mwache ujinga bwana, sisi tutakula hii kitu. Kama baba anaingia pale, mjue mtu wa kwanza tunatupa nje ni Gachagua, alafu sisi tunabaki na hii mkate kubwa. Kwani kuna shida eh? Sisi tukiingia handshake, Gachagua anajua ataenda kwa mzigo, alafu tuchukue hii kitu tukule. Asanteni.